Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo siku nyingine na mara nyingine tena. E bana, leo nipo na mradi wetu mpya wa viwanja ambao unajulikana kama Hakwea Property. Tupo na mradi wetu mpya wa viwanja ambao unajulikana kama Hakwea Property. Umeona mazingira ya barabara hayo? Hizi ni barabara za kufika katika viwanja vyetu. Viwanja vipo katika mazingira mazuri kabisa. Hivi viwanja vinapatikana Yombo Mpela. Viwanja hivi vinapatikana Yombo Mpela. Watu wameshaanza kujenga kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Viwanja vyetu vipo katika makazi ya watu. Viwanja hivi bei ni milioni 2 tu. Bei elekezi, bei ya ofisini ni shilingi milioni 2 tu. Watu wameshaanza makazi. Viwanja vyetu vina ofa mbili. Viwanja vyetu vina ofa mbili au ofa tatu. Nikiwa naongelea ofa mbili, ofa tatu, naomba nieleweke. La kwanza, unaruhusiwa kulipa kwa installment. Unaruhusiwa kulipa kwa installment viwanja hivi. Ofa ya pili ni pale unapochukua viwanja vingi. Kama kiwanja ni shilingi milioni 2, unachukua viwanja viwili, utauziwa 1,950,000. Utauziwa 1,950,000 kama unachukua viwanja viwili. Kama unachukua viwanja vitatu utauziwa 1,900,000. Kama unachukua viwanja vitatu utauziwa 1,900,000. Kama unanua viwanja vinne na kuendelea utauziwa shilingi 1,850,000. Kama unachukua viwanja kuanzia vinne kuendelea utauziwa shilingi milioni nane na laki, milioni 1,850,000. Viwanja vipo Yombo Mpela, mazingira yake ni mazuri kabisa. Viwanja vinafikika gari. Viwanja vyetu vimekaa kwenye ukubwa wa square mita 20 kwa 20. Viwanja vyetu vimekaa kwenye ukubwa wa square mita 20 kwa 20. Hapa ni Yombo Mpela, opposite kabisa, ni jirani kabisa na Kitonga, ni jirani kabisa na Kitonga. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Mtando huo, magari ndio hao ya mchanga yanapita, gari za mchanga hizo kama unavyoona haziko zinapita. Yaani unanunua kiwanja chako hapo, unachukua gari unakuja unamwaga site. Mbona ujenzi utakavyokuwa ni nafuu kwako. Huwezi kununua mchanga hapa lori ikafikia 300,000, lazima utanunua kwenye 200,000. Hiyo gari unaiona hiyo. Mazingira ni mazuri tajiri, kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri. Umeona gari ya mchanga hiyo, gari ya mchanga, unapata mchanga kwa bei nafuu, unapata mchanga kwa bei nafuu. Hilo lori likifika mjini linauzwa shilingi 350,000, ila wewe hapo unaweza ukalinunua kwa shilingi 200,000. Unaona kwamba unafuu wake huo. Viwanja vipo katika mazingira mazuri kabisa, viwanja vinapatikana. Hapa ni Yombo Mpela. Yombo Mpela ipo jirani kabisa na Kitonga. Kutoka Kitonga pale stendi kuja kwenye viwanja vyetu bodaboda ni shilingi 1,500, shilingi 1,500. Unaona barabara hii ilivyonyoka, mitaa yetu tulokaa, tumeona mitaa imenyoka, mitaa imenyoka vizuri kabisa tajiri, mitaa imenyoka kama unavyoona moja kwa moja, one way hapo. Barabara hii hapa ina, umeona hii moja kwa moja. Viwanja vipo katika makazi ya watu. Umeona barabara hizi. Sasa unangoja nini? Njoo malize mwaka kibabe, njoo ufanye maamuzi yaliyoko sahihi kabisa. Ardhi haijawahi kumtupa mtu tajiri yangu, nakupa maelekezo. Ardhi haijawahi kumtupa mtu. Unavyoiona Kariakoo, unavyoiona Posta, unavyoiona sijui wapi, yani sehemu zote za miji iliyochangamka. Kumbuka napo kulikuwa kupo kama hivi. Kwa ninachokushauri wewe, tembelea katika peji zetu za Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Nenda pale andika jina Dalali Hakwea Hakwea.
Kuna namba za simu utakutana nazo pale. Namba ya Voda ni 0765 50 70 40. Namba ya Tigo ni 0713 96 62 96. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Usajili ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Kama unavyoona mazingira ni mazuri tajiri, mazingira ni mazuri. Wewe unangoja nini? Njoo ufanye maamuzi, njoo ufanye maamuzi hapa. Kila kitu kiko sawa tajiri, kila kitu kiko sawa. Maandishi yanafanyika serikali ya mtaa kama unavyoona, barabara zetu hizo hapo hizo, barabara hizo hapo hizo. Kikundi cha watu kile pale wanamaliza biashara, kikundi cha watu hicho hapo, watu wamekuja kununua viwanja. Umeona watu wanafunga, wanamaliza biashara. Wewe sijui unangoja nini tajiri yangu. Nakukumbusha tena, ardhi haijawahi kumtupa mtu. Njoo fanye maamuzi leo hii kuchukua kiwanja, weke bikoni zako, mambo mengine yaendelee. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Mungu awabariki. Tajiri, mazingira unaona, mazingira yako sawa kabisa kama unavyoona, kama unavyoona tajiri. Bei ni shilingi milioni 2 ofisini kwa kiwanja kimoja. Kama unachukua viwili utauziwa 1,950,000. Kama unachukua viwanja vitatu utauziwa 1,900,000. 1,900,000. Kama unachukua viwanja vitatu, viwanja vinne na kuendelea utauziwa shilingi 1,850,000. Shauri lako wewe, chelewa chelewa, watu wanafanya kazi, watu wanafanya maamuzi. Bikoni watu za kutosha hizo hapo hizo. Hawa hapo Lukmani Mziwanda. Umeona Lukmani Mziwanda, mambo ni haya. Umeona mazingira haya. Viwanja viko sehemu nzuri kabisa tajiri, njoo fanya maamuzi. Watu wanachukua viwanja, watu wanachukua viwanja. Wahi mapema, watu wanalipana kashi, watu wanalipana viwanja.